Hello, futurecdo hapa. Sasa leo nataka tuzungumzie kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Yes, umesikia vizuri, magonjwa yasiyoambukiza. Haya magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa ambayo sio rahisi sana kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, lakini pia ni yapo na yapo yanawapata watu wengi. Mengine ni ya kurithi, mm? Lakini mengine yanatokea tu kwenye mwili wa binadamu. Lakini sasa hayapati ile nini attention ya kutosha kwa jamii, yani kwamba jamii haiuchukulii kwa umakini, kwa sababu sio kama yale ambayo yanatokea mara kwa mara kwa watu. Mfano kama ugonjwa wa moyo, shinikizo la damu, sijui mambo ya nini tobo, sijui kwenye moyo, sijui moyo una tundu. Ni vitu ambavyo ni nadra sana kwenye jamii zetu, lakini ni vitu pia ambavyo vinaua watu wengi, kwa sababu watu wanakuwa hawapimi kujua kama wana hilo tatizo, kwa hiyo wanashindwa kufanya matibabu kiasi kwamba inapelekea wao kuweza kupoteza uhai wao. Kwa hiyo kama jamii tunatakiwa kuzingatia afya zetu pale ambapo tunaenda kupima yale magonjwa yanayoambukiza kwa haraka ambayo nyinyi sisi kama jamii tumeyachukulia kwa uzito, sijui ukimwi, sijui malaria. Basi tupime na haya magonjwa ambayo yasiyoambukiza ambayo pia yapo na yanaondoka na uhai wa watu wengi, kwa sababu watu wengi hawachukulii umakini katika kuyagundua na kuweza kuyatibia. Kwa hiyo tunapojali afya zetu, tunapochukulia swala la afya kama kipaumbele katika maisha. Nakumbuka mara ya mwisho tuliongelea kuhusu maadui wa Tanzania, tukasema kuna ujinga, umaskini na maradhi. Sasa maradhi yanaweza kufanya ukawa maskini na maradhi pia yanaweza kufanya ukawa mjinga. Umaskini kiasi kwamba utatumia hela nyingi kutibu hayo magonjwa yasiyoambukiza, na ujinga ni kwa sababu kiasi kingi sana umepeleka kwenye magonjwa, utashindwa kuzingatia elimu ya watoto wako na jamii yako, kwa ujinga utaingia kwenye jamii yako. Kwa hamna kitu chenye thamani cha kutunza kama afya zetu. Kwa hiyo tuzingatie sana kupima afya zetu, ili kama kuna tatizo lolote tuweze kulishughulikia kabla halijawa sugu. Nawapenda sana, asanteni kwa kunisikiza. Tutakutana tena wakati mwingine.